Maana hamtatoka kwa haraka, wala hamtakwenda kwa kukimbia, kwa sababu Bwana atawatangulia na Mungu wa Israeli atawafuata nyuma awalinde.
Tazama,
Tazama, mtumishi wangu atatenda kwa busara, atatukuzwa na kuinuliwa juu, naye atakuwa juu sana, kama vile wengi walivyokustaajabia. Uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu. Ndivyo atakavyo wastusha mataifa mengi.
wastusha
Wafalme watastaajabia vinywa vyao, maana mambo
wasioambiwa
wasioambiwa watayaona, na mambo wasiyoyasikia watayafahamu.
Kikapo. Nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko, msiguze kitu kichafu, tokeni kati yake, iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana, maana hamtatoka kwa haraka wala hamtakwenda kwa kukimbia, kwa sababu Bwana atawatangulia na Mungu wa Israeli atawafuata nyuma awalinde. Nendeni zenu, nendeni zenu, tokeni huko, msiguze kitu kichafu, tokeni kati yake, iweni safi ninyi mnaochukua vyombo vya Bwana, maana hamtatoka kwa haraka wala hamtakwenda kwa kukimbia, kwa sababu Bwana atawatangulia na Mungu wa Israeli atawafuata nyuma awalinde. Bwana apewe sifa. Wale ambao wananeno mahali hapa ni watumishi, wale wote wanaoshikamana na huyu Bwana ili wakapate kumtumikia, wale wote wanaotamani kuishi naye kulingana na mapenzi yake. Kuna vitu nyingi ambazo zinakuanga nyumbani mwa Bwana, na hizi vitu ambazo zinakuanga katika nyumba ya Bwana kila wakati zinaombewa na kutiwa wakfu, na wakati zinapotiwa wakfu zinahitajika ziwe zimetakasika, zinahitajika ziwe safi. Na wale ambao wanaozibeba, wale ambao wanaozitumia, wale ambao wanaozitumikia, maandiko imesema na kwamba pia na wao wawe safi. Bwana apewe sifa. Tunaambiwa tutoke kule ambao kuna ule uchafu ambao haumstahili Bwana, kuna yale maovu, kuna zile dhambi, kuna zile njia ambazo haziwezekani ama hazimstahili Bwana, kwa sababu kunayo mambo tunayoyatenda katika utumishi ambao ni wa Bwana. Kwa hivyo tunafaa kuwa safi, sababu yeye anatafuta mahali ambapo ni pasafi, mahali ambapo ni patakatifu, ili akapata nafasi hii ya kupumzika. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo Mungu anapotutembelea anatafuta ni wapi ambao anastahili kupumzika, na wakati ambao utaongozwa na Roho Mtakatifu utaelewa nyakati ambazo ni za Mungu kushuka na ni za Mungu kutokushuka. Sababu kama umeona asubuhi kuna hali ambao imekuja ikawa ni mzito kiasi kana kwamba hakuna ule ushikamano ama ile connection yetu na Mungu, kila jambo likafikia kusimama. Lakini wakati ambao tumerudi kuomba ruhusa kwa Mungu ili yeye mwenyewe akatutengenezee njia, amefikia kutengeneza njia, kwa sababu kila mtu anayetoka kwa nyumba yake anatoka na mambo yake, na yale mambo yanaweza kuwa na uzito kiasi kana kwamba yanaweza fungia kanisa anga, yanaweza fungia watumishi anga. Na wakati ambao imekamatwa na sisi wote tuko katika roho mmoja, ubatizo mmoja, safari moja ambayo ni ya kutafuta uzima wa milele, na tuko katika wokovu mmoja, lazima mtu mmoja atakamata ile anga ili hata sisi wenyewe tusisikikane, kwa sababu tuko katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo ndipo anaposema ya kwamba iweni safi ninyi nyote mnaobeba ama mnaochukua Vyombo za Bwana. Bwana apewe sifa. Ili naye Bwana akapate kutusikia kwa wakati wake ambao umeamriwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo leo kile ambacho nataka uelewe ni kana kwamba inafaa ujichunge wakati unapoenda katika nyumba ya Bwana, na wakati unapoenda katika nyumba ya Bwana ama wakati ambao umeokoka, hakikisha neno la Bwana limekaa ndani yako. Hakikisha hakuna mahali ambao umefikia kuliendea kinyume, ili ukaweze kupata faida. Na kama vile wanga nakwambia, wakati ambao nimepewa kibali ili nikapate kusimama mbele zako, wanga naangalia Biblia inaniambia nini katika hali ambayo ni ya kusimama hapa mbele, ili nikakuonyesha ile njia utakayoenda nayo, sababu sio mapenzi yangu kusimama, lakini ni mapenzi ambao ni ya Mungu. Wakati Musa alipoitwa na Mungu, wakati ambao alikuwa anamtumikia Mungu, sio kana kwamba hakukuwa na watu wengine. Watu walikuweko ambao walikuwa wanastahili kubeba kile kikombe ambacho ni cha Injili, kile kikombe ambacho ni cha ukombozi, sababu Musa alibeba kikombe ambacho ni cha ukombozi cha wana wa Israeli ili wakatoke katika nchi ya Misri wakapate kuelekea katika nchi ambao ni ya Kanaani. Wakati alipoitwa na Mungu, yeye mwenyewe alisema na kwamba hajui kunena, akasema na kwamba ulimi wake ni mzito. Wakati huo ambao alimwambia Mungu hivyo, Mungu alichukua hatua, akafikia kumwandalia ndugu yake ambaye kwa jina alikuwa anaitwa Aroni, ili naye Mungu akawe ndani ya Musa, naye Aroni akawe nabii kwa ajili ya Musa. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo ujumbe wa Mungu ulikuwa unapitia ndani ya Musa, na yale matendo ambayo yalikuwa yanastahili kutendwa ili Mungu akaonekane yalikuwa yanatendeka kupitia kwa Aroni. Bwana apewe sifa. Pigia Yesu makofi mazuri tena. Bwana apewe sifa. Tulisema nyakati zile za Musa na Aroni fimbo zilikuwa ngapi? Ngoja. Bwana apewe sifa. Pale nyuma fimbo zilikuwa ngapi? Fimbo zilikuwa ngapi? Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Fimbo zilikuwa ngapi? Mbili. Fimbo ya nani na nani? Aroni alikuwa na fimbo. Musa alikuwa na fimbo. Edwin, ni ukweli? Ha? Edwin amekataa. Haya, kama umekataa kama Edwin, mkono juu. Kama unasema fimbo ilikuwa moja na ilikuwa ya Musa, mkono juu. Steve pia amekataa, amesema fimbo ilikuwa moja. Haya, kama zilikuwa mbili, mkono juu, mkono chini. Kama tuko hapa na wewe huko na sisi, mkono juu. Sababu sioni vile ambavyo hautasema fimbo ilikuwa moja na hautasema kana kwamba fimbo zitakuwa mbili na hautasema kama umechanganyikiwa. Haya, kama hujui kulikuwa na fimbo, mkono juu. Ndio uelezewe. Unajua mbinguni sasa wamekaa chini, shetani anaambia Mungu, angalia huyo anadanganya. Kama hujui, mkono juu.
Unaweza kuwa hujui na hujachanganyikiwa.
Huwezi kuwa hujui na hujachanganyikiwa, sababu akili yako kuna maswali mbili, zilikuwa mbili ama ilikuwa moja? Hapo ndio iko hivyo. Kwa hiyo tulisoma maandiko gani? Joshua, tulisoma maandiko gani? Mungu, tulisoma maandiko gani? Ha? Exodus 7:8. Hebu soma. Fimbo zilikuwa ngapi? Fimbo zilikuwa ngapi? Mbili. Exodus ni Kutoka.
7:8. Exodus 7:8.
Exodus 7:8.
Bwana akanena na Musa
Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia,
na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi
Farao atakaponena nanyi na kuwaambia,
na kuwaambia, jifanyieni miujiza,
jifanyieni miujiza,
ndipo utakapomwambia Haruni,
ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako.
shika fimbo yako uibwage
Ngoja, shika fimbo, shika fimbo.
yako
Amepewa ama alikuwa nayo? Alikuwa nayo. Haya, endelea.
uibwage chini mbele ya Farao
Uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka.
ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao,
Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao,
wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia.
wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni
Haruni akaibwaga fimbo yake chini
fika hapo akaibwaga fimbo,
mbele ya Farao
ngoja, fimbo yake, sio fimbo ya Musa,
yake mbele ya watumishi wake,
mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka.
ikawa nyoka.
Endelea.
Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi,
Ndipo naye Farao akawaita wenye akili na wachawi,
na hao waganga wa Misri wakafanya hivyo kwa uganga wao,
na hao waganga wa Misri wakafanya hivyo kwa uganga wao.
wakabwagwa chini kila mtu fimbo yake,
Kila mtu katikati ya wale waganga na wachawi wakambwaga fimbo zao chini, zikawa nazo zikawa nyoka.
nazo zikawa nyoka.
Ni nyoka moja ama ni nyingi? Nyingi. Endelea.
Lakini fimbo ya Haruni
Lakini fimbo ya Haruni sio ya Musa,
ikazimeza fimbo zao.
ikazimeza fimbo zao.
Moyo wa Farao ukawa ni mgumu, asiwasikize.
Ngoja tushamaliza. Hebu tumekubaliana.
Mi bado mtumishi, kuna kitu moja hapa na vile maandiko inasema vizuri.
Nasema aje?
Kitu ya kwanza, Aaron alipewa kama msaidizi wa Moses.
Alafu
Ndio sasa akawa ni mmoja wao wakiwa wawili, na ile fimbo Musa alikuwa amepewa. Musa angeweza kufanya chochote bila, yaani Aaron angefanya chochote bila Musa kuwepo.
Ngoja Edwin, kuna mahali maandiko inasema kana kwamba fimbo ya Musa alipatia Aroni mikononi mwake.
Naam, na mwanzo tukiangalia hakuna mahali Aaron amepewa fimbo na Mungu.
Hajapewa fimbo na Mungu, na pia Musa hakupewa fimbo na Mungu. Hakuna mwenye alipewa fimbo na Mungu. Kilichopatikana ni Musa akitoka machungani alikuwa na fimbo ya kuchunga. Fimbo hii ndiyo ilipewa nguvu, ndio ilibadilishwa. Tumeelewana? Tumeelewana? Musa wakati alipoitwa na Mungu alikuwa ametoka kichakani kulisha mbuzi na kondoo na ng'ombe. Na wakati alipokuwa anatoka hakuwa ameacha fimbo yake. Ndiyo sababu anaulizwa, umeshika nini? Akasema fimbo. Sasa hiyo fimbo ikabadilishwa itende muujiza. Angalia pia wakati Edwin ananiambia kana kwamba Aaron ni kama hakuwa na fimbo. Je, waganga nao walitoa zao wapi? Tuelewane? Bwana pewe sifa. Kulikuwa na fimbo ya Musa na kulikuwa na fimbo ya Haruni. Sababu unasikia ibwage fimbo yako chini, akaibwaga chini ikawa nyoka. Ndiyo sasa ajue kana kwamba ule utumishi uliobebwa na Musa uko ndani yake. Ile roho iliyo ndani ya Musa itatenda kazi ndani ya Haruni. Bwana pewe sifa. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo ndio nakwambia namna gani, ukiangalia vizuri hawa watu walitumika namna gani? Walitumika kama vile ambavyo Elija na Elisha walivyotumika. Na angalia pia wakati wa Joshua, wakati ambao Musa alikuwa karibu kuondokea ulimwengu, wakati ambao Yoshua aliteuliwa, Yoshua hakuongeleshwa na Mungu, lakini Mungu alimwambia Musa, Aende akapatie Joshua zile sheria alizompa, kwa sababu hizi sheria ndio ilikuwa zinastahili kuvukisha wana wa Israeli katika nchi ya Kanaani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yeye, sheria zilizokuwa zimepewa Musa, hizo sheria ndio zilikabidhiwa Joshua, na hizo ndizo akiwa na Caleb waliwaongoza wana wa Israeli wakavuka nchi ya Kanaani nazo, kwa sababu haingebadilika vile ambavyo Musa alivyoshauriwa na Mungu, Joshua ashauriwe tofauti na vile ambavyo huyu Musa alikuwa ameshauriwa. Kwa hivyo hizi sheria zingeenda the same mpaka ushindi upatikane. Pigia Yesu makofi mazuri. Twende katika Mwanzo 37. Hata sitaki nikasome Biblia sana, lakini nataka tukaongee mambo ambayo inahusu kitu ambacho kinaitwa ndoto. Bwana apewe sifa. Na kitu ambacho kinaitwa ukiwa katika madhabahu ama ukiwa katika utumishi ambao ni wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwanza ukiaminika sana mbele za macho ya Bwana hautakuwa na rafiki. Ukiaminika sana mbele ya macho ya Bwana utakosa marafiki. Bwana apewe sifa. Huyu Yusufu ambaye ako katika Mwanzo ama ako katika Kutoka, ni Mwanzo ama ni Kutoka? Mwanzo 37. Bwana apewe sifa. Huyu alikuwa mtoto wa ngapi kwa familia?
Alikuwa wa mwisho.
Timothy, mtoto alikuwa wangapi huyu? Last born katika familia. Bwana apewe sifa. Kuna watu wako hapa ambao wanaitanishwa na majina ambao ni ya mboma ile, ambao maandiko inasema kisha hebu soma.
Mwanzo 37. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu alikuwa mwenye miaka 17, alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake. Naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa dada wa yake Yusufu wa baba yake.
Zilpa wa baba yake Yusufu.
Yusufu akamletea baba yake habari za babaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu.
Akamfanyia kanzu ndefu.
Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote. Wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Wakamchukia,
Yusufu akaota ndoto,
Yusufu amechukiwa, lakini Mungu amempenda na ameanza kushuka kwake kupitia kwa ndoto. Alafu
akawapa ndugu zake habari,
akawapa ndugu zake habari,
nao wakazidi kumchukia.
nao wakazidi kumchukia.
Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota.
Tafadhalini sikieni, sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama,
Tazama, sisi
tulikuwa
tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi?
Kweli wewe utatumiliki sisi? Kwa maanisha namna gani? Hawa ndugu zake wakati walipoelezewa ile ndoto, walifahamu ufunuo wa ile ndoto na kuonyesha kana kwamba huyu Yusufu ameinuliwa kiasi kana kwamba anafaa kuwatawala na pia anafaa kuwaongoza, lakini bado wanakataa. Endelea.
Nawe utatutawala sisi?
Nawe utatutawala sisi?
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto zake na kwa maneno yake.
na kwa maneno yake. Akaota ndoto nyingine,
Ndoto ya pili ameiota tena,
akawaambia ndugu zake akasema,
akawaambia ndugu zake akasema, angalieni,
angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota?
Ni ndoto gani hii uliyoiota?
Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukushujudie hata nchi?
Nchi.
Ndugu zake wakamsujudu, mbali baba yake Wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili.
Wakamhusudu. Amen. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndoto hii ya pili ambao Yusufu amefikia kuiota. Aliota nyota na mwezi na nini ingine? Ndoto ya pili.
Akaota ndoto nyingine tena, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine.
Angalieni, nimeota ndoto nyingine.
Tazama, jua na mwezi na nyota
Jua na mwezi na nyota.
11.
Jua ilikuwa ni nini?
Jua, mwezi na nyota.
Jua, mwezi na nyota. Jua ilikuwa? Wewe hujui. Nani kani jua ilikuwa? Edwin, jua ilikuwa? Mwezi ulikuwa?
Mwezi ni mwangaza.
Ai, toka hapo. Kulingana na ndoto. Vitu hizi. Mwezi, jua ilikuwa? Victoria, jua ilikuwa? Ha? Ha, tuendelee. Mwezi ulikuwa? Na nyota ilikuwa ndugu zao 11. Pigia Yesu makofi mazuri. Jua ilisimamia baba, mwezi ukasimamia mama, nyota 11 ikasimamia ndugu zake ambao walikuwa ni 11 waliolazimika kumuinamia, lakini wamekataa. Endelea na masomo. Ndio ni kwa sababu nataka niongelelee mambo na ndoto.
Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu.
Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu.
Israeli akawaambia Yusufu,
Israeli akaambia Yusufu, je,
je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa.
Mimi hapa. Akamwambia,
Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo li salama, ukaniletee habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebroni akafika Shekemu. Mtu mmoja
Akamkuta
akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika.
katika nyika.
Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Akasema, nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanachunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema, twendeni Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani. Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue.
Na kabla hajawakaribia. Ili
Wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla.
Nasi Kisha
Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
endelea Ruben.
Reubeni akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema, tusimuue.
Akasema,
Reubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguze, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtoa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji.
Kawa Yusufu
Nao wakakaa kitako kula chakula. Wakainua macho yao wakaona msafara wa Ishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri.
mane mane.
Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanyabiashara wa Midiani. Basi wakamtoa Yusufu wakampandisha Kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20 20, na wakamchukua Yusufu mpaka Misri.
Fika hapo, siendelee. Bwana apewe sifa. Nini ambayo imefanya Yusufu auzwe? Ndoto. Bwana apewe sifa. Na ndiposa nimekwambia kana kwamba hiki kitu ambacho kinaitwa Mungu na ndoto, wakati ambao unapashwa habari, lazima uwe makini vile ambavyo unaifunua ile ndoto. Lazima uwe makini vile ambavyo unaelewa ile ndoto. Na ukiwa mkamilifu mbele za macho ya Bwana, hautafikia kuletewa ndoto iliyo na utata, iliyo na uzito, inaokushinda kuifunua. Sababu Yusufu, wakati hizi ndoto zilikuwa zinatoka juu mbinguni, wakati ambao walikuwa anawaambia ndugu zake, hapo hapo hawakuwa wanaulizana maswali, sababu walikuwa wanazielewa zile ndoto, na zaidi ya kuelewa zile ndoto, walielewa kana kwamba Yusufu ameinuliwa na Yusufu amekubalika mbele za macho ya Bwana. Wao waliahidi kana kwamba watamuua, la wakakataa zile ndoto zake, lakini maandiko inasema huyu Israeli ama baba yao, yeye mwenyewe alizichukua na akafikia kuzihifadhi katika moyo wake, kuhifadhi zikae mahali pale, ziwe kumbukumbu, ili akaone matokeo ya mwisho ya zile ndoto vile ambavyo zitafikia kutokea, kwa sababu alijua, alielewa na alifahamu ya kwamba lazima ndoto hizi zikawe na ukamilisho, lazima ndoto hizi zikalete ushindi, lazima ndoto hizi zikalete majibu yake. Kwa hivyo Israeli ambao ni baba yao aliziweka ndani ya moyo na zikakaa mahali pale, lakini ndugu za Yusufu walifikia kukasirika na wakaona kana kwamba hawatawahi tawaliwa na mtoto ambaye ni kifunga mimba, ambaye ni mtoto wa mwisho katika familia. Wakakataa wasitawaliwe na yeye, na wakati walipowakataa wakaamua kana kwamba watamuondoa katikati yao. Kwanza wakaamua kumuua, pili wakaamua kumtupa katika shimo, tatu wakaamua kumuuza Misri kwa Waismaeli. Pigia Yesu makofi mazuri. Hizi ni vita ambazo alikuwa ameandaliwa ili aondoke katikati yao, lakini naye Mungu wakati alipotazama na kuona vita hizi, aliamua kana kwamba katika majaribu yote, katika vita zote, katika kung'ang'ana kote, yeye mwenyewe atatembea na Yusufu mpaka wakati ambao ushindi wa Yusufu utafikia kupatikana ama utafikia kuonekana. Wapendwa, kuna vitu ambazo zinaitwa ndoto, na zikiwa zinaitwa ndoto, wakati ambao tunafikia kuletewa ule ujumbe, wakati ambao zile ndoto zinafikia kutujia, sisi wenyewe hatuzitendei kazi, sisi wenyewe tunafikia kuziachilia, na wakati ambao tunaziachilia, tunaziacha mahali ambao tumeamkia, tunaziacha mahali ambao tumezikumbukia, na sisi tunaenda zetu. Kwa hivyo kupitia kwa ndoto hizi tungekuwa tushapiganiwa vita, kupitia kwa ndoto hizi tungekuwa tushainuliwa kiwango kingine, kupitia kwa ndoto hizi tungekuwa tushafanikiwa, lakini kwa sababu tunaziacha, lakini kwa sababu hatufikii kuzitendea kazi, ndiyo sababu yale mambo ambayo tunahitaji, labda Mungu alikuelekeza, labda Mungu alikunenea, lakini wakati alipokunenea wewe mwenyewe haukuyafuatilia, wewe mwenyewe haukuchukua hatua, na ndiyo sababu unaona kana kwamba kuna mambo ambayo tunashindia kuyaombea lakini hayajatimia, kwa sababu lazima kuwe kulikuwa na ujumbe ambao ni wa Bwana. Bwana apewe sifa. Ni watu wengi ambao nimekutania nao mahali hapa, na wakati ambao tuko katika ile hali ambao ni ya huduma, yule mtu unamuuliza, ndio hii jambo ifikie kukupata wewe, uliota namna gani? Watu wanasema niliona nikinyongwa, niliona nikikimbizwa na mapanga. Wakati huyo mtu anaumwa, saa hiyo huyo mtu anateseka. Wakati ambao aliona lile jambo ambalo lilikuwa limeandaliwa limpige, kama angepata mtu mwenye hekima na kumuongoza na kumuonyesha ile njia ambao watatenda ili zile ndoto zisiende kutimia, zingezuiliwa na zingetimia. Lakini kwa sababu tumeziota, tumeamka na tumekumbuka na tumeziacha, ndiyo sababu hii hata zile mbaya zinafikia kutimia kwetu. Nimesema namna gani? Ukiwa umekamilika, hautaletewa ndoto iliyo na uzito, hautaletewa ndoto iliyo na mchanganyiko ya kutokuelewa inamaanisha nini.
Lakini utapata ndoto ambayo wewe mwenyewe ukiikalia chini utaijua, utaikumbuka na utafikia kuitendea kazi. Kwa hivyo hiki ni kibali ambao huyu mtoto Yusufu alikuwa amepewa na Mungu ili akafikie kuenda mbali, na kilianzia mahali pale kwa familia, kuonyesha ya kwamba familia ilimkataa kwa sababu ya kile kibali kilichokuwa ndani yake. Baba yake yeye mwenyewe hajamkataa sababu ni mtoto wake, lakini maneno yaliyotoka kinywani mwake akafikia kuyahifadhi. Wakati ambao ndugu zake waliposikia, watu wa tumbo moja, watu wa familia moja, wakaamua kana kwamba mtoto huyu anastahili kufa ili akafikie kutuondokea. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndoto zako ni ndoto zako. Bwana apewe sifa. Ndoto zako sio za kuambia kila mtu. Ndoto zako ni siri yako na Mungu, na ikiwa ni siri yako na Mungu, sio kitu ya kuenda ukipatiana kwa kila mtu. Kama ni kuipeana, tafuta mtu mwenye hekima ambao hiyo ndoto imekushinda, na ikiwa imekushinda, ukishaipeana ukijibiwa, fuatilia yale majibu ambayo umepewa, ili wewe mwenyewe ukafikie kufanikiwa, ili wewe mwenyewe ukafikie kupiganiwa. Kwa sababu kama sio ya kupeleka kwa Mungu akupiganie vita, pia ni ya kupeleka kwa Mungu ili akapate kumimina baraka ama akalete milango iliyofunguliwa. Bwana apewe sifa. Ukisoma yale maandiko ukiendelea, utapata kana kwamba alifika kwa Farao Yusufu, na wakati alipofika, ile hekima ambao alikuwa nao kupitia hata katika hizo ndoto, aliinuliwa akawa waziri, na wakati alipoinuliwa akaendelea kuzidi sana, na kwa sababu Mungu hawezi kuacha kupigania mja wake, mwisho ndugu zake walifikia kupata majaribu ambao ni ya njaa, na wakaamua ni lazima waende Misri ili wakapate kutafuta chakula. Hayo maandiko yananiambia vizuri sana, wakati walipofika Misri, Yusufu mwenyewe aliwatambua, lakini wao hawakutambua Yusufu. Na ukiona yale maandiko ukiyasoma, maandiko yanasema na kwamba wakati walipofika kwa Yusufu, huyo Yusufu aliwanenea maneno makali. Hello? Hello? Akawauliza wametoka wapi? Wakaeleza mahali ambao wametoka. Ikawa Yusufu amewakumbuka, lakini wao hawajamkumbuka Yusufu, sababu Mungu amemuinua. Na wao walikuwa wanajua wakati tulipomuuza kwa Waismaeli, alifika kule na akachukuliwa kuwa mtumwa, na mwisho inaonekana alikufa, lakini mwisho walifikia kumchukua na wakamwambia akafikia kuwaongoza ama akafikia kuwatawala. Ndoto ile iliyoanza ikafikia kutimia mwisho, wakamchukua akaenda kuwaongoza. Mikanda 11 ilionekana ikiinama mbele yake. Kwa hivyo wakainama mbele zake, akawapa chakula, wakaenda nyumbani pamoja na wakaenda kutawaliwa naye. Pigia Yesu makofi mazuri. Na ujue leo hakuna ndoto isiyo na majibu, lakini majibu ya ndoto yatapatikana, wapendwa, wakati ambao utafikia kufanyia kazi ile ndoto. Bwana apewe sifa. Saa hii ina uwezekano wewe mwenyewe umeona umekimbizwa, umekatakatwa na panga. Wakati unaponijia unakuja unapata ni ufunuo wa vita. Kuna watu ambao wamekusanyana mahali wanahitaji kukupiga vita, ama tayari wameanza, kwa sababu ukiona wameinua panga na wamekukata, sio kana kwamba tayari hiki ni kikao kishafanyika na uamuzi ushatolewa. Kwa hivyo sasa watu wao wameanzia kwa madhabahu ili wakapate kutenda kazi. Wewe mwenyewe unafaa kuanzia kwa madhabahu ili ukapate kupiganiwa zile vita ambazo umefikia kuonyeshwa. Lakini unaona ndoto na unasema nakimbia. Unakimbia? Naitwa aje? Unakimbia? Unaota ndoto, unakimbia? Unatafuta? Jesus Christ. Wewe unaota ndoto unakimbilia? Ndoto sana sana zipeleke yangu waganga, sina peleke yangu. Ha?
Familia, marafiki.
Familia, marafiki, mnaendelea tu kunidanganya.
Familia, marafiki. Ah? Yaani ananiambia zinapelekea yangu waonaji. Waonaji ni akina nani? Hao wakati. Bwana apewe sifa. Bwana, hebu pigia Yesu makofi mazuri. Amka ulalaye, pigia Yesu makofi mazuri. Kama ushaota mkono juu. Uinue mkono vizuri. Mkono chini. Kama uotangi mkono juu. Inua mkono vizuri. 1, 2, 3. Hebu simama kama uotangi. Why? Aha. Mpaka kwangu kuna watu hawaoti.
Si eti hawaoti, yaani wanaota lakini hawakumbuki, wanasahau.
Kaeni chini, mmejibiwa. Bwana apewe sifa. Pigia Yesu makofi mazuri kwa kitu. Wakati ambao unaomba ndiposa sana sana uende ukapumzike. Bwana apewe sifa. Inafaa kitu ya kwanza uombe maombi ambayo ni ya kufungua anga. Wakati huo ambao unaenda kwa usingizi, kutakuwa kumetulia, kutakuwa kumenyamaza, hautakuwa unaongea na mtu. Kwa hivyo sasa utawala wako, kama hautatawaliwa na ufalme wa giza, utatawaliwa na ufalme wa nuru. Bwana apewe sifa. Na ule ufalme ambao umekutawala masaa yale ukiwa katika usingizi, huo ufalme ulio na mamlaka juu yako, huo ndio ufalme utakaonena nawe. Tunaelewana kweli? Eric, tunaelewana? Yeah. Huo ndio ufalme ambao kwa sababu umekumiliki, huo ufalme ndio utakaonena nawe. Kwa hivyo wakati unapofungua anga ni kuonyesha umesongea mbele za macho ya Bwana. Bwana atafikia kutumana kwako, na akitumana kwako, hakikisha ule ujumbe ambao umeupokea umefikia kuupeleka mahali ambao panastahili, na kile ambacho utaenda uambiwe, angalia uchukue hatua ili wewe mwenyewe upate ule ushindi wa yale maneno ama ule ujumbe ambao ulikufikia kutoka kwa Bwana. Yusufu alienda na hizi ndoto, hakufikia kuzikana, hata kama wale ambao walizifunua walizikana, yeye hakukana, na alisema kwa sababu najua ni Mungu ambaye ameninenea, sitafikia kubadilika, wanitende yale watakaonitenda, na huyu Mungu anayenena naye atende mapenzi yake ndani yangu. Na aliongoza Yusufu mpaka Misri, mpaka akakutanishwa tena na ndugu zake. Halafu kutoka mahali pale ile ushindi wa ndoto ukaonekana. Bwana apewe sifa. Unaweza kuwa umekosa mtoto, na ukiwa katika ndoto uone unanyonyesha mtoto, unastahili kufanya nini? Ha? Unastahili kukimbia kwa nyumba ya kete ni ufanye nini? Anthony, wache kucheka. Unastahili kukimbia kwa nyumba ya kete ni ufanye nini? Nani anajua nyumba ya kete? Nani anajua nyumba ya kete? Ha? Unajua? Bado jua. Mlei ni nyumba gani? We watoto hapo nyuma sitaki kutembea tembea, kaa.
Wale watu wamekomboa tu nyumba.
Sema, sema, sema.
Wale watu wamekomboa tu nyumba.
Simama.
Wale watu
Usiniangalie, angalia wewe unaambia, sio mimi naambia sasa. Waangalie. Unajua unaangalia pia hawakuoni. Endelea.
Ni wale watu wamekomboa tu nyumba huku wanaombea watu. Wako na ile roho ya utambuzi. Ukienda hapo atakwambia mambo yako yote. Na kama huna wokovu ndani yako utaamini ile kitu umeambiwa ni ukweli, lakini ni uongo mtupu.
Hebu pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Uliyetembea kwa nyumba ya kate ni mkono juu. Usidanganye Mungu. Mimi si Mungu wako. 1, 2, 3.
Endelea kuinua mikono sababu wameanza. Tuendelee kuja mbele, inua mkono. Wacha kuteremsha mkono. Kama ulitembea kwa nyumba ya curtain, mkono juu. Tuendelee hapa mbele, tuendelee. Nitanena laana kwako kama unajua ushaingia kwa nyumba ya curtain na uinui mkono. Inua mkono kama ushaingia. Ha? Kuna nyumba zimewekwa milango. Amen. Na imewekwa kurosi hapa. Na hapa juu imeandikwa nabii wa Hello. Kama ukiteremkia hapa kwa hii njia, uende upige kona kwa reli, uingie kwa mawe ingine hapo, hapo chini kuna Recho Maria. Amen. Amen. Hiyo surrounding yote imejaa tule tu nyumba. Amen. Unaingia kamoja Monday, unaingia kingine Tuesday, Wednesday mpaka Friday. Umeingia nyumba ngapi? Unatafuta Mungu. Lakini Mungu afanye nini? Hajawahi patikana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Nimekwambia Yusufu alienda na ndoto na alihakikisha ya kwamba huyo Mungu amemtangulia, lakini mwisho alifikia kumshindania. Na hizi ndoto ndio zilifanya awekwe ndani ya birika. Hizi ndoto ndio zilifanya afungwe akiwa kwa Farao, ndio afikie kiwango ambacho ni cha kuinuliwa. Hizi ndoto ndio zilifanya akemewe na baba yake Israeli, kwa sababu baba yake pia hakufikia kuamini. Bwana apewe sifa. Na imagine ile kibali ambayo Yusufu alikuwa amepewa na huyo Mungu kupitia kwa ile ndoto, jua kana kwamba alikuwa ameonyeshwa ametawala ama ako juu ya baba yake na mama yake na ndugu zake wote. Kwa hivyo aliye mdogo akainuliwa kwa walio wakubwa wote mpaka wazazi wake. Lakini hii nchi aliyoinuliwa nayo alikuwa msemaji wa kiungu, sio msemaji wa sheria za kimwili. Pigia Yesu makofi mazuri. Alikuwa aongoze kiroho, lakini sio kuongoza kimwili. Kwa hivyo alikuwa hii familia haipatie ujumbe wa Mungu, sio ujumbe wa sheria za kiserikali ama za kiulimwengu, na ndio zilimfikia kumpitisha hayo majaribu yote. Ukibeba Mungu, hakuna mtu ambaye atakupenda. Tunaelewana leo? Tunaelewana leo? Kwa hivyo, pili, angalia ni nani ambaye utapelekea zile ndoto ili akapate kuzifunua. Bwana apewe sifa. Kuna watu wanapeleka ndoto zao na wakati ambao zimeenda kufunuliwa, kile walicho nacho kinatolewa. Wanaenda bila kitu nyumbani. Kwa hivyo badala ya waende wasaidike, wanaenda wananyang'anywa, na baada ya kunyang'anywa wanarudi manyumbani mwao bila chochote. Tunaelewana sasa? Kuanzia tarehe ya leo, ndoto zako sio za kila mtu. Amen. Amen. Sio Edwin aende aonyeshwe alikuwa anapigana na Timotheo hapa na amepiga Timotheo ngumi moja ameangusha yeye. Alafu Sunday anakuja hapa amefurahia sana. Wakati wanakaa hapa anamwambia, unajua nilionyeshwa nimekupiga ngumi ukaanguka. Na sababu namuelewa Timo, atamwambia wewe, wewe, ha? Atafikisha hapo. Sawa? Kwa hivyo watu wawili wakiongea hivyo haujui mwenzako ameenda kufanya nini. Bwana apewe sifa. Kuna watu ambao wanapewa ujumbe wa siri ambao ni ya wenzao. Kwa hivyo wakati unapopewa siri ya mwenzako na unampelekea, lazima uombe sana, kwa sababu haujui kutoka mahali pale, wakati mwenzako atakapopokea ile ripoti, ni hatua gani ambao atakuchukulia. Kuna watu wanakosana na wengine, na unasikia mtu anakuambia utajua ujui. Utajua? Utajua ujui. Wewe ukitoka hapo unaenda kufanya nini na umeambiwa utajua ujui? Robert, utafanya nini? Hey, sikia, amesema atanyamaza. Mlei, utafanya nini? Ebi, utafanya nini? Mnanyamazanga mwingiangi kwa maombi. Utafanya nini? Huyu amesema atachukua hatua. Bwana apewe sifa. Lazima uchukue hatua.
Lazima uende kwa maombi, na hata ikiwezekana utoe dhabihu kwa madhabahu ikunenee kile kitakachoenda kutendwa, sababu yule mtu hawezi kosa kuenda kutafuta ni njia gani ambao atakudhuru nayo. Nayo hiyo njia anaoenda kuitafuta haitafuti nyumbani mwake, lazima aanze safari na ni lazima agharamike, ndio kile ambacho anahitaji kutenda kikafikie kutendeka kwako. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hebu niitie huyo mama amefura shingo. Hebu kuja hapa. Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Patia yeye mic. Mwisho wako kunena na mic ilikuwa lini? Kuja hapa. Patia yeye mic, patia yeye mic. Kwa hiyo kitu sasa. Simame hapa na uangalie huko. Na utuambie hii laini ilianza aje. Angalia.